Tuna watoto wa vichwa vikubwa na mgongo wazi ambao tumekuwa tukiwatibu kwa miaka mingi katika taasisi yetu, na sasa tumeamua kuja na mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba huduma hii inafika kwa watoto wengi zaidi ambao hawajapata bahati ya kupata huduma hii. Kwa hiyo tumepanga kufanya kambi ya upasuaji, na kambi ya upasuaji hii itafanyika tarehe 20 mwezi huu wa 4, lakini itatanguliwa na kliniki kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa watoto hawa na kuweza kuwapanga kwa ajili ya kambi hii ya upasuaji. Kambi hizi zitakuwa ziko mbili, kuna ya tarehe 20 mwezi huu wa 4 na mwezi wa 6 na wa 5 tutakuwa na kambi nyingine. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya juhudi ambazo MOI, utawala au tuseme management ya MOI ikishirikiana na wadau mbalimbali tunafanya hii kazi pamoja. Labda niseme tu kwa ujumla, tunafanya kazi na chama cha wazazi wa wenye hawa watoto. Watoto hawa wenye matatizo hawa wana chama chao. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja karibu nao kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia kwa kipindi hiki tunashukuru kwa kuweza kupata mdau ambaye amejitokeza, Mo Dewji Foundation, kwa ajili ya kuweza kusaidia katika matibabu ya watoto hawa, na wamedhamiria kutusaidia katika hatua hizi zote, lakini pia wameahidi kutusaidia katika mambo mengi zaidi katika kuwatibu watoto, ukiachilia mbali kambi hizi ambazo zitafanyika. Kwenye taasisi ya MOI, hapa ndipo kituo ambapo watoto wengi wanapata hii tiba ukilinganisha na kituo chochote kwenye ukanda huu wa eneo hili la Afrika ya Mashariki. Na pia kunapatikana tiba mbalimbali za magonjwa haya, tiba za kibobevu na tiba ambazo ni kubwa kabisa duniani zinatolewa pia hapa MOI za matatizo haya.